Saidia vijana wetu zaidi ya vijana nane ambayo waliweza kujiunga na timu zetu za Premier League. Tuna furaha sana siku ya leo ya kwamba tunacheza mechi zetu za finals na vile tulivyoahidi ndivyo tumepanga ya kwamba mshindi wa kwanza atapokea taslim 500,000, na hiyo ni kwa wanaume. Kwa wasichana wetu wataweza kuchukua shilingi 250,000. Lakini kwa yote ambayo jambo la muhimu katika siku ya leo ni ya kwamba tumetembelewa na ndugu zetu hapa, wageni wetu, chairman wa FC Leopards, na kinachofanya ndiposa unaona kama wewe ni kiongozi, unapokuwa kiongozi, kuwa kiongozi anayeonyesha mfano ama unayosema maneno ambayo inaweza tendeka ama inaeleweka. So furaha yangu kubwa leo ni ya kwamba timu zote ambazo zimeweza kufika finals tumetembelewa hapa with our brothers. These are professionals of football and I'm sure that before maybe the end of this match they'll be able to tell us ni kijana mgani wa nani kutoka wapi mahali fulani amechaguliwa kwenda kujiunga na FC Leopards. Makofi jamani. So sisi tulipokubaliana na wananchi wote ya kwamba hatima yetu ni kubadilisha maisha ya watu wetu Webuye West, na tunakubaliana ya kwamba uongozi unapokuwa kiongozi fanya yale maneno inayoonekana. Hapa tuko na mbunge wetu ambaye ni Dan Wanyama, na Dan Wanyama ndio chairman wa sports Kenya hii na ni rafiki mkubwa sana wa rais, lakini kutuletea hata tournament ya volleyball, manake yeye mwenyewe alikuwa ni mchezaji wa volleyball, hatujaiona, si ndio? Na kupitia hizi njia za kusaidia hawa vijana wetu, because in modern football tunajua kwamba mpira ni ajira kubwa sana, kwa sababu huyu kijana sasa akichaguliwa hapa hapo FC Leopards, mchezaji wa mwisho analipwa pesa ndogo, maybe ni shilingi 70,000 kwenda juu. So mimi wanaponisaidia hapa, wanichukulie vijana kama sita watano, wamenisaidia kupatia ajira vijana yetu, si ndio? So yangu tu ni kuchukua nafasi hii kuendelea kuwashukuru watu wetu wa Webuye West na kuambia ya kwamba safari tuliyoanza na Mungu akaekelea mkono, matunda yenyewe yanaendelea kuonekana, si ndio? Unajua kutoa ndugu kama huyu chairman wa FC Leopards kuja hapa sio rahisi, sio rahisi. Na hawa vijana wetu hawa, what they lack is what we call exposure, si ndio? Kuna vijana wanasakata hapa kabumbu sana, lakini kabla aonekane mahali, hiyo ndio shida. So this is the way. Apart from football project zetu zenye tumefanya zimejulikana, lakini kwa leo kwa sababu ya wakati tutazungumzia mpira na hii second edition vile inaanza, our third edition inaanza mwezi wa 8, na umesikia chairman amesema ya kwamba mwezi wa 8 ni mzuri, anataka akue because this time we had almost 84 teams because per every ward team zote tuliwaambia wakuje kwa uwanja. So mingi zimetoka kwa sababu ya mchujo, lakini katika zile timu zimetoka kuna wale wachezaji ambao walikuwa bora zaidi, si ndio? Lakini kwa sababu ya kutopata nafasi maybe kutojuana maybe na ndugu zetu mapema, wangekuwa hapa mapema, maybe tungechukua hata vijana. Umesikia ametuambia ya kwamba ana uwezo wa kutuchukulia vijana zaidi ya 30. Sio ni furaha jameni? Hii tumewahi kweli? Sio ni furaha? And this is our brother from this region. So mheshimiwa, ndugu yangu chairman, we just want to say thank you. Na kwa hayo machache yote basi mimi nataka kusema asanteni sana. Twende tumalize kabumbu, tuone nani atakayekuwa mshindi, tukabidhi zawadi na mambo yetu ya 2027 vile tulisema, si vijana mko kadi? Haya, asanteni sana.
But neno moja tu kwa vijana.